Unatakiwa uwepo kati ya sisi sote ambao tuliokoka na ambao hawajaokoka. Lakini siku hizi imekuwa ni kawaida, yaani mtu kuishi kama hajaokoka tumekiona ni kitu cha kawaida sana. Lakini lazima ujue kwamba tunatakiwa kuwa na utofauti, tusifanane na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka, kubali kuishi kwenye wokovu, zitii sheria za Kristo kwa sababu huo ndio msingi wa imani ulionayo. Ukiwa unazikataa sheria za Kristo, unakataa sheria zilizoandikwa kwenye Biblia ukisema kwamba ni zimepitwa na wakati, ujue kabisa kwamba unajaribu kumkana Kristo ulionaye pasipo kujua, kwa sababu utakapokana maagizo yake na kuyakataa, ni umemkataa yeye aliyotoa maagizo. Kama umemkataa yeye aliyotoa maagizo, hapo huwezi tena kuishi ndani ya Kristo, kwa sababu maagizo uliopewa na Mungu hukuyatekeleza na kuyatii. Huwezi ukaniambia bado upo ndani ya Kristo. Kuwa ndani ya Kristo ni kuyaishi yale anayotaka uyaishi na kuishi katika kusudi anayotaka ufanye nini? Uishi. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Madaraka. Unaweza ukasubscribe channel yangu ya YouTube na ukanifollow pia kwenye mitandao ya kijamii na ukalike video hii na ukashare kwa wengine. Mungu akubariki sana sana.